Moja, ni vyema kuunga mkono ama ni vyema kuunga nguvu katika maridhiano haya ya kisiasa. Sasa eneo hilo la pongezi kwa Rais Samia nimelizungumza kwa mapana yake ili kuwapa sura ya namna gani ambavyo mazungumzo haya ama maridhiano haya yanaendelea. Mazungumzo yanakwenda vizuri, kuna kamati mbili, kamati ya Chadema na kamati ya CCM, na mambo yanakwenda vizuri. Ndugu zangu, eneo jingine ni pongezi kwa Rais Mwinyi. Halmashauri Kuu ya Taifa ya Chama cha Mapinduzi imempongeza Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa namna ambavyo na yeye analea na kuendeleza maridhiano ya kisiasa ama kuendeleza muafaka wa kisiasa ambao umepelekea kuundwa kwa serikali ya kitaifa. Halmashauri Kuu ya Taifa ya Chama cha Mapinduzi imeahidi kuendelea kumpa ushirikiano Dr. Mwinyi kwa maslahi mapana ya kuleta maendeleo endelevu kwa wananchi wa Zanzibar, lakini kuleta ustawi wa amani, umoja na utulivu visiwani Zanzibar. Kwa hiyo Dr. Mwinyi naye sambamba na Rais Samia wamepokea kongole za Halmashauri Kuu ya Taifa ya Chama cha Mapinduzi. Eneo lingine ambalo Halmashauri Kuu ya Taifa ya Chama cha Mapinduzi imepokea taarifa ya maendeleo ya uchaguzi wa Chama cha Mapinduzi na jumuiya zake. Kama ambavyo mnafahamu, ndugu zangu wanahabari na Watanzania kwa ujumla, mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi ndani ya chama chetu. Uchaguzi kuanzia ngazi ya shina hadi ngazi ya taifa. Na hivi ninavyoeleza ni kwamba chaguzi zetu sasa kwa upande wa Tanzania bara tuko ngazi ya kata, lakini na kwa upande wa Tanzania Zanzibar tuko ngazi ya wadi. Kule tunatumia wadi, huku tunatumia kata. Lakini kuanzia tarehe 2 fomu za ngazi ya wilaya, mkoa na taifa, tarehe 2 hadi tarehe 10 fomu zitaanza kutolewa kwa ajili ya nafasi za waomba uongozi kwa ngazi hizo za wilaya, mkoa na kitaifa. Sasa kwenye eneo hilo Halmashauri Kuu ya Taifa imetathmini mwenendo wa uchaguzi wa ndani ya chama, lakini Halmashauri Kuu imeelezea kuridhishwa kwake na namna ambavyo wanachama wa Chama cha Mapinduzi, wapenzi na wakereketwa, wamekuwa na hamasa kubwa sana katika kufanikisha zoezi hili la uchaguzi ndani ya chama, hususan kwa wanachama. Kwa mara ya kwanza kabisa wanachama wamejitokeza kwa wingi, tuseme tukaribia 89% wanachama wamejitokeza kwa wingi, lakini 99.9% uchaguzi umefanikiwa vizuri kutoka ngazi ya mashina hadi ngazi ya matawi. Sasa hivi tunaelekea ngazi ya kata. Wito wetu kwa wanachama wa Chama cha Mapinduzi wajitokeze kwa wingi, wajitokeze kwa wingi kuomba nafasi ndani ya chama kwa ngazi ya wilaya, mkoa na hatimaye taifa. Nafasi hizi kama ambavyo tunasema, nafasi hizi ni za wanachama, na huu ndio mwaka pekee wa kila mwanachama kutumia haki yake ya demokrasia kuomba uongozi ndani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo kwenye eneo hilo Halmashauri Kuu ya Taifa ya Chama cha Mapinduzi imepokea na imeelezea kuridhishwa kwake na maendeleo ya uchaguzi nchini yanavyoendelea. Lakini eneo la mwisho ni kwamba Halmashauri Kuu ya Taifa ya Chama cha Mapinduzi imefanya uchaguzi. Tulikuwa na nafasi mbili ziko wazi za wajumbe wa kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo leo nafasi hizo zimejazwa na Halmashauri Kuu ya Taifa, na waliochaguliwa katika uchaguzi ambao ulifanyika muda mfupi uliopita, waliochaguliwa nafasi zilikuwa ni mbili, nafasi moja ya mwanamke na nafasi moja ni ya mwanaume kujaza kwenye Halmashauri Kuu ya Taifa. Kama ambavyo labda niwakumbushe, nafasi hizi kulikuwa na ndugu Makongoro Nyerere ambaye baada ya uteuzi kwa mujibu wa katiba ya chama na kanuni zetu ametoka kuwa mjumbe wa Halmashauri Kuu na kuwa mjumbe wa kamati kuu. Lakini tulikuwa na mjumbe mwingine mmoja wa kike, ndugu Munde Tambwe, naye kwa mujibu wa taratibu za kuingia kwenye uchaguzi alitoka kwa nafasi ikawa iko wazi. Ninayo furaha kuwajulisha kwamba Halmashauri Kuu ya Taifa ya Chama cha Mapinduzi imemchagua kwa kura ndugu Steven Masato Asira kuwa mjumbe wa kamati kuu ya Halmashauri Kuu ya Chama cha Mapinduzi. Lakini imemchagua kwa kura ndugu Teresia Andriano Mtewele kuwa mjumbe wa kamati kuu ya Halmashauri Kuu ya Chama cha Mapinduzi. Ndugu zangu, kwa jioni ya leo hayo ndiyo ambayo yamejiri.
katika kikao cha halmashauri kuu ya taifa ya Chama cha Mapinduzi. Nawashukuru sana na Mungu awabariki sana. Kama kuna lolote, niko tayari kutoa ufafanuzi. Ndugu zangu wanahabari, kuna lolote au nimeeleweka vizuri zaidi? Ni imani yangu kwamba ujumbe umekwenda vizuri na Watanzania wamenielewa. Mungu awabariki sana. Mungu ibariki Tanzania. Mungu mbariki Rais Samia Suluhu Hassan.